Kinachoendelea Kariakoo ni zoezi zima la uokoaji ambalo linaendelea mpaka kufikia sasa, na nimeona jumbe mbalimbali zinazoendelea. Wakati huu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yeye amesema kuwa hadi sasa hakuna mhanga yeyote wa ajali ya kuangukiwa na ghorofa Kariakoo aliyefariki kwa sababu ya ukosefu wa hewa. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, Chalamila amesema watu waliopoteza maisha walipoteza uhai wao wakati wa tukio lenyewe lilipotokea, ikiwa wengine walikufa kwa mshtuko au kuangukiwa na baadhi ya vitu kama nondo, mizigo na kadhalika. Hivi ndivyo ambavyo amesema Albert Chalamila. Ni jambo ambalo linatia simanzi na nimeona jumbe mbalimbali zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, watu walioko kule chini ambao wamekwama kwenye ajali hiyo wakiendelea kuomba msaada na kutamani waweze kupata msaada ili uweze kuwafikia na wao waweze kuokolewa, na ndicho ambacho kinaendelea, zoezi zima likiwa linafanyika na likiwa linaendelea kuanzia siku ya jana na mpaka usiku na mpaka hivi sasa asubuhi ya leo kuna watu bado wako chini na zoezi la kuokoa likiwa linaendelea. Ni ndivyo ambavyo ilivyo, na tumeona pale ambapo baadhi ya wahanga wakiwa wanaomba waweze kusaidiwa. Tazama hii na sikiliza.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.